Sisi kama vyama vya upinzani tunaamini kabisa kuendelea na uchaguzi huu tutakuwa hatutendei haki taifa. Lakini tufanye nini basi? Sisi tunaamini katika hatua ya sasa uchaguzi huu unastahili kuahirishwa. Kwa ni rai yetu kwa serikali, ni rai yetu kwa msimamizi wa uchaguzi, kwa maana ya tume ya uchaguzi, kuona umuhimu wa kuahirisha kwanza uchaguzi huu, utoe nafasi kwa wadau mbalimbali wa vyama vya siasa na washiriki wa chaguzi hizi kutafakari tumelipata funzo gani kwenye uchaguzi wa kata 45. Kuna mazingira gani ya kufanya siasa katika nchi yetu inayotupa justification ya kwenda kwenye kufanya chaguzi, kuendelea kushiriki chaguzi. Mazingira gani ya kufanya siasa katika nchi yetu inayotupa justification ya kwenda kwenye kufanya chaguzi, kuendelea kushiriki chaguzi za kuumiza watu, za kufunga watu, za kuvunja amani, hazitujengi kama taifa, tunaongeza mpasuko na ufa kati yetu. Kwa sisi rai yetu kama viongozi wakuu ni kwamba muda uliotolewa na kutangaza uchaguzi huu bila hata kufanya consultation na vyama vya siasa, japo tumeweza kujitetea kwamba sheria inawapa mamlaka hayo, tunaamini kwa upande wa pili uongozi ni pamoja na kuweza kusoma between the lines, to read between the lines, kwamba kuna viashiria vyote vya kupoteza amani katika taifa. Kwa hiyo tunasema tunaitaka serikali uchaguzi hizi zisogezwe mbele, wadau tukae kwanza, vyama vya siasa. Hivi kweli tumechagua uchaguzi ukawe ni wa mapanga, visu na rungu? Hivi kweli tumeshakubaliana kwamba mawakala watolewe vituoni? Tukishakubaliana kuhusu haya maadili sasa, na ni kwa nini yalikiukwa? Sio kila jambo la kisiasa litatatuliwa mahakamani. Maana watu wanasema kama mkuridhika nendeni mahakamani. Kwenda mahakamani unakwenda kuchelewesha haki fulani kupatikana, wakati maisha ya kisiasa yanaendelea. Kwa hiyo sisi tunasema uchaguzi huu uahirishwe ili wahusika waweze kukaa na kutafakari tulikotoka, tulipo na tunakotaka kwenda. Kama tume na serikali itapuuza rai yetu, basi sisi kama umoja wetu wa vyama hivi hatutakuwa tayari kushiriki uchaguzi wa tarehe 13 Januari. Basi sisi kama umoja wetu wa vyama hivi hatutakuwa tayari kushiriki uchaguzi wa tarehe 13 Januari 2008, kwa sababu tunaamini kabisa muda uliotolewa kati ya sasa na tarehe 13 ni muda kidogo, hasa ukizingatia vyama vyenyewe hivi havijafanya kazi ya siasa ya kujijenga kwa muda mrefu, kwa sababu havipewi ruhusa. Kuna vyama ambavyo havina ubunge, wabunge, lakini havijaondolewa uhalali wa kuwa vyama vya siasa. Sasa wananyimwa kufanya kazi ya siasa nchi nzima. Bora Chadema na wabunge kidogo, unaweza kusema kuna maeneo tunaweza kufanya siasa kidogo, au wenzetu wa CUF. Lakini kuna vyama vya wenzetu ambavyo vimesajiliwa kihalali na vina haki katika nchi, havina mbunge, lakini haviruhusiwi kufanya siasa popote nchini. Leo unaviambia viingie kwenye uchaguzi, huo ni uenda wazimu. Na leo tunasema kwamba ni insanity ama ni uenda wazimu.